Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu wa Kristo wote mahali popote mlipo katika jina la Yesu. Asante kwa kunitazama tena katika jina la Yesu. Kwa majina mimi najulikana kuwa ni Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Nataka kuchukua nafasi kukuletea ujumbe kwa dakika chache, wewe Mkristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuhifadhi mpaka sasa. Mpaka sasa umesimama, si Mungu atukuzwe. Ingawaji kuna dhoruba ya korona ambayo imeyumbisha yumbisha wengi, namshukuru Mungu kwa sababu umesimama. Biblia inasema ya kwamba misingi ya ulimwengu ikitingizwa, basi utafanya nini? Utaenda wapi? Kutakuwaje? Sikiliza, misingi ya ulimwengu imetingizwa na ugonjwa huu, imetingiza serikali na kila mahali. Lakini tunamshukuru Mungu bado uko uhai. Tunamshukuru Mungu kwa sababu uovu huu na ubaya huu haujakufikia katika jina la Yesu. Nataka nikuletee ujumbe kwa ufupi. Nataka nikuongeleshe kuhusu kanisa lako. Nataka nikuongeleshe kuhusu mchungaji wako, baba yako wa kiroho au mama yako wa kiroho, kwa sababu huu ni wakati ambao watu wamesahau kanisa zao. Huu ni wakati ambao Wakristo wamesahau wachungaji wao. Na Roho wa Mungu amenituma niongee na wewe mama. Roho wa Mungu amenituma niongee na wewe mwanaume, wewe mzee, wewe kijana, wewe kiongozi kwa hiyo kanisa. Unawaza nini juu ya mchungaji wako kwa sasa? Unawaza nini juu ya kanisa lenu? Tunajua ya kwamba especially katika taifa letu la Kenya kuna maeneo ambayo makanisa yamefungwa, na pia tukiongea tutasema ya kwamba kanisa halijaruhusiwa kurudi jinsi ambavyo lilikuwako, lakini kumbuka kuna vitu ambavyo vimebaki vile ambavyo vilikuwako ama vimeongezeka. Najua kwamba kuna wachungaji ambao wanalipa rent ya kanisa na wanalipa rent ya mahali wanaishi. Najua kwamba tuko na wachungaji wako na watoto, wako na familia. Tuko na wachungaji ambao wanalipa rent ya kanisa, wanalipa maji ya kanisa, wanapaswa kulipa pia stima ya kanisa. Na hata wachungaji wengine wameandika watu kazi ambao wanafanya kanisani. Je, nimetumwa niongee na wewe Mkristo. Unawaza nini juu ya mchungaji wako? Unawaza nini juu ya kanisa lenu? Si hata wewe unajua hii mambo katika jina la Yesu. Unajua maneno haya. Angalia wengine wenyu kwa hicho kipindi kirefu chote hakuna mtu amemtembelea mchungaji wake. Nataka nikuulize swali. Ulienda kumsalimia mchungaji yako lini? Je, umejiuliza mchungaji wangu anakula nini? Umejiuliza mchungaji wangu anaendelea vipi? Umejiuliza kanisa letu nani analipa rent ya kanisa? Kwa sababu najua ya kwamba kuna wengine wako na arrears. Kuna wachungaji wengine hata wamepatiwa notice ya kutoka kwa hiyo kanisa, watoe kanisa hapo. Sijui kama umekaa chini ukajiuliza ni mambo gani yanayokimbia katika mawazo ya mchungaji. Maana kuna mengi yanamwangalia. Korona imempiga, imeondoa washirika. Korona imeleta madhara, imemgonga area nyingi. Anashindwa ni washirika hawako, ni kanisa, miibada haziko vile zilikuwako, vile ambavyo alikuwa anasimama. Sasa mambo imebadilika. Lakini nimetumwa niongee na wewe Mkristo. Unawaza nini juu ya pasta yako? Unawaza nini juu ya kanisa lenu? Kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya. Mimi nimetumwa na Mungu nikuongeleshe ya kwamba mimi nataka uchukue nafasi wiki hii. Enda tembelea mchungaji wako. Enda fanya shopping kulingana na vile Mungu atakuwezesha. Enda tembelea mtumishi wa Mungu na Mungu atakubariki. Pigia pasta yako simu, muulize vile anaendelea. Pigia pasta yako mjulie. M-Pesa ya pasta yako si utumie 200 hata 500, 1000. Simama na mchungaji wako. Wapendwa, ni wakati wa nyinyi pia msimame na kanisa lenu. Hilo kanisa liko na majukumu mingi. Huyo mchungaji ako na mambo mengi. Saa hii ndiye anahitaji kuona upendo wako. Mimi ninajua hivyo. Mimi ni mchungaji. Saa hii mchungaji pia anataka kuona upendo wako katika jina la Yesu. Mimi nataka msimame na wachungaji wenyu. Mimi nataka usimame na pasta yako. Na mimi nataka mpigie wachungaji wenyu simu. Pigia mchungaji wako simu. Hebu mjulie hali. Endeni mumtembelee. Muulize kukoaje, kunaendeleaje. Na muhakikishe mnasimama na watumishi wa Bwana. Kwa sababu Mungu amemtumia sana kubadilisha maisha yako. Mungu amemtumia sana Amekuombea wakati ulikuwa mgonjwa, alikuombea wakati ulikuwa unahitaji kazi. Naweza nikasema ni mengi, amekufunza. Nataka washirika muwaze kuhusu wachungaji wenyu, nataka muwaze kuhusu kanisa lenu. Mmewaza korona sana, mmeangalia huko kote sana. Ni wakati wa kuonyesha upendo kwa mchungaji wako. Si Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Tafurahi sana ukiniambia ya kwamba nimefanya shopping nikatembelea pasta wangu na nimesikia ninabarikiwa. Tafurahi sana nikisikia unamtumia pasta yako pesa, kumwambia pasta, lipa rent ya kanisa, lipa rent ya kwako, peleka watoto shule, pasta ninakupenda. Na Mungu atakubariki. Ninakuombea kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.